Agasti 2, 2019. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini bado tupo katika ziara ya wabunge wa chama cha wananchi CUF, lakini kikubwa zaidi ni ukaguzi, wanapita kwa ajili ya kuangalia uhai wa chama chao. Nilikujuza kwamba tupo Tanga, lakini leo tupo katika wilaya ya Kilindi, lakini hii hapa nilipo leo panaitwa Mafisa. Kwa kikubwa zaidi ni ukaguzi wa chama cha wananchi CUF, na tutapata pia fursa ya kuweza kuzungumza na wananchi wenyewe na viongozi pia mbalimbali. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini Instagram jina ni hilo hilo Dani Kaboma, Facebook pia jina ni hilo hilo Dani Kaboma, lakini usisahau pia kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, jina ni moja tu, Icon TV TZ.
Asante. Mimi naitwa Tinka Mdimu, ni mwakilishi kutoka wilaya ya Kilindi, ni katibu wa wanawake wa wilaya ya Kilindi. Tunashukuru sana ziara hii ya waheshimiwa wabunge, tumewapokea vizuri, wamekuja kutujengea chama chetu, wamekuja kutuimarishia chama chetu upya, sivyo vile tulivyokuwa tunategemea. Baada ya misukosuko mikubwa, lakini sasa chama cha wananchi CUF kimerudi katika hadhi yake ya mwanzo, na tunawaahidi kwamba safari hii hakuna utani. Safari hii tunajipanga na tuko pamoja na waheshimiwa wabunge na tupo pamoja, kikubwa zaidi tupo pamoja na wananchi, kwa sababu hali halisi wanaiona. Huwezi ukamdanganya mwananchi wa Kilindi kwamba eti barabara ni nzuri, waheshimiwa wabunge wameiona. Hawezi kusema kwamba maji ni mengi. Asilimia jimbo kubwa la hili wilaya ya Kilindi, robo tatu ya wilaya ya Kilindi haina maji safi na salama. Kwa hiyo tunashukuru sana waheshimiwa hawa kufika hapa, wananchi wamehamasika na tunaendelea na ziara yetu ya kufungua matawi na kujipanga upya kichama. Asanteni.
Kwa jina naitwa Asmani Musa Mbago. Nashukuru sana kwa ujio wa wabunge, maana wamekuja kuleta hamasa kubwa.
Wewe ni nani kwenye chama?
Mimi ni mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya.
Okay, wilaya ya Kilindi.
Wilaya ya Kilindi.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru, yaani kwanza chama kilikuwa kimedolola sana. Kwa ujio huu wa wabunge umeleta hamasa kubwa sana ya kuamsha chama.
Okay. Unahisi chama cha wananchi CUF kitarudi kama vile ilivyokuwa zamani?
Tena kwa kasi kubwa zaidi ya pale. Kwa jinsi ninavyoiona na wanachama wanavyoipokea kwa nguvu, itarudi mara mbili ya vile yani.
Okay. Unawaambiaje sasa wakazi wa Kilindi kwa ujumla na wanachama chama cha wananchi CUF?
Nachowaeleza wanachama wa CUF wilaya ya Kilindi wajitahidi kuhamasishana nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, tawi kwa tawi.
Naam, kwa jina naitwa Haji Kitiba, mimi ndo katibu wa chama cha wananchi CUF katika kata ya Mvungwe. Pia nafurahi sana leo kwa mara ya kwanza kupokea wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha wananchi CUF. Na yani kwa ujumla naweza kusema kwamba hii ni tukio la kwanza katika kata yetu ya Mvungwe. Kwa hivyo napenda kuambia kwamba CUF, chama cha wananchi, wapo wanachama wengi hapa wa zamani pamoja na wanachama wapya. Japo kutokana na kuchelewa kwa ugeni wengi kidogo wamepungua kutokana na hali ya hewa pia. Kwa hivyo tunasema kwamba chama kitufikirie, yani mara kwa mara viongozi wao wanaotembea tunakaribisha sana Mafisa. Pia tunao furaha kufunguliwa tawi letu mpya kama ofisi yetu hapo, ofisi ya kata. Itakuwa ni sehemu ya faraja kwetu endapo leo itafunguliwa.
Okay, unawaambiaje kwa watu ambao wamekata tamaa na chama cha wananchi CUF?
Mimi napenda kuambia kwamba chama kiko hai, chama kiko vizuri. Sema zile changamoto ambazo zilipatikana miaka ya nyuma kidogo ni sehemu ya changamoto tu ya kawaida kama chama, lakini kwa sasa chama kiko kwenye mstari. Nawaambia wote warudi, hata wale kama wako vyama vingine wana makadi tofauti pia warudishe tu makadi, wachukue chama kadi za chama cha wananchi CUF.
Okay, unawaambiaje sasa kuelekea uchaguzi wa 2020, matarajio yenu kama chama, mtaweza kufanya vizuri kuanzia uchaguzi wa 2019 serikali za mitaa na kuelekea uchaguzi wa 2020?
Naam, tumejipanga vizuri na tunajipanga kuanzia serikali za mitaa, yani kusimamisha wenyekiti katika matawi, vitongoji, kijiji mpaka kata.
Okay. Shukrani sana.
Naam.